Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeruhusu mabasi ya abiria kufanya usafirishaji wa saa 24 baada ya kujiridhisha kiusalama, mwamko wa wananchi, huduma za mawasiliano pamoja na miundombinu ya usafirishaji. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Jumanne Sagini, wakati akizungumza na Baraza la Taifa la Usalama Barabarani na kusema kuwa wamefikia maamuzi hayo baada ya serikali kuimarisha shughuli za kiuchumi kwa wananchi wake maeneo ya mjini na vijijini kwa kuzingatia maoni ya wadau mbalimbali wakiwemo wabunge, wamiliki wa mabasi, madereva wa mabasi, wasafiri, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla.
Na kwa dhamira ya dhati alionayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona mazingira ya kufanya biashara nchini yanakuwa bora na kuimarisha shughuli za kiuchumi miongoni mwa Watanzania na wawekezaji, serikali inatangaza rasmi kuanza kutolewa kwa ratiba za mabasi ya abiria kusafiri kwa saa 24 kuanzia tarehe 1 mwezi Oktoba 2023. Katika kutekeleza uamuzi huo, wenye nia njema, yafuatayo yanapaswa yazingatiwe na wadau wote wa usafiri na usafirishaji, wakiwemo wamiliki wa mabasi, abiria, madereva, LATRA, TANROADS, TAMISEMI na Jeshi la Polisi. Wamiliki wa mabasi wanapaswa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu kwa mujibu wa leseni zao. Pili, madereva wa mabasi wanapaswa kuthibitishwa na LATRA kwa mujibu wa miongozo inayotolewa mara kwa mara na mamlaka hii. LATRA inatakiwa kutoa ratiba za saa 24 kwa kushirikisha watoa huduma na kuhakikisha mfumo wa VTS na kituo cha mawasiliano vinafanya kazi wakati wote 24 hours per day. TANROADS itajielekeza kuhakikisha majukumu ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya barabara, uwepo wa alama na michoro barabarani na uondoshaji wa magari mabovu barabarani na kutoa elimu kwa umma kuhusiana na utunzaji wa miundombinu yetu. Na mamlaka serikali za mitaa zihakikishe kuna kuwepo usalama wa abiria na huduma za msingi kwenye miundombinu wanayosimamia, hasa stendi za mabasi. Jeshi la Polisi kwa upande wake liendelee kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kulinda watu na mali zao wakati wote, usiku na mchana kwa taifa, na kuimarisha doria katika maeneo ya stendi, barabara kuu na barabara za mikoa, na kuhakikisha sheria za usalama barabarani zinazingatiwa na kila mdau. Mwisho, serikali inataka kuona kuwa usafiri wa saa 24 unakuwa salama na wenye ufanisi. Hilo litawezekana iwapo kila mmoja atatekeleza wajibu wake na hususan kutii sheria bila shuruti. Itakumbuka kwamba mwaka 1994 serikali ilizuia mabasi ya abiria kusafiri usiku. Zuio hilo lilisababishwa na matukio ya utekaji wa mabasi uliohusisha uporaji na udhalilishaji wa abiria, ajali mbaya za mabasi zilizogharimu maisha ya watu na wengine kupata ulemavu wa kudumu, na uharibifu wa mali na miundombinu ya barabara. Utekaji wa mabasi ulikuwa unafanyika kwenye maeneo yaliyokuwa na barabara mbovu na ambayo hayakuwa na mawasiliano ya simu. Ndugu wanahabari, sote tumeshuhudia kwa changamoto za usalama na miundombinu zilizokuwepo kipindi cha miaka ya 90 zimepungua sana au kuondolewa kabisa kutokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Miundombinu ya barabara na mawasiliano ya simu vimeimarishwa karibu maeneo yote nchini, na mwaka 2019 serikali kupitia Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi iliruhusu mabasi yote kukamilisha safari zake bila kujali ukomo wa muda wa saa 6 usiku isipokuwa kwenye maeneo yenye viashiria vya matishio ya kiusalama. Ndugu wanahabari, kutokana na usikivu wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwishoni mwa mwaka 2022 Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini ilianzisha ratiba za kuanza safari saa 11 alfajiri badala ya saa 12, muda ambao ulikuwa umezoeleka tangu mwaka 1994. Aidha, mwezi Mei 2023, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ilitoa ridhaa ya kiusalama kwa LATRA kuanza kutoa ratiba za kuanza safari saa 9 usiku. Tathmini iliyofanyika kufuatia mabadiliko haya ya ratiba imeonyesha kuna mwitikio mkubwa wa wananchi kutumia mabasi hayo yanayoanza safari mapema na hakujajitokeza tatizo lolote baya la kutishia usalama. Ndugu wanahabari, kwa ujumla juhudi za Jeshi la Polisi katika kupambana na kudhibiti uhalifu ikiwemo kufanya doria katika barabara kuu na barabara za mikoa. Hatua ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kutekeleza mfumo wa ufuatiliaji mwenendo wa mabasi ya abiria VTS kwa saa 24 pamoja na LATRA kutekeleza kanuni ya kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya usafiri kibiashara ya mwaka 2020 zimesaidia kupunguza matukio makubwa ya ajali za barabarani. Ndugu wanahabari, mfumo wa VTS unaotekelezwa na LATRA umeunganishwa pia katika vituo vya Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani makao makuu, na kwa sasa wakuu wa usalama barabarani mikoa yote 26 ya Tanzania bara na mikoa maalum ya kipolisi RTOs pamoja na wakuu wa usalama barabarani wilaya wameunganishwa kwenye mfumo huu na wanaweza kufuatilia mwenendo wa mabasi ya abiria kwa saa 24. Madereva waliothibitishwa na LATRA wamepatiwa vitufe vya utambuzi, identification button au I button, ambavyo wanapaswa kuvitumia wakati wote wanapoendesha gari au kubadilishana gari baada ya kuendesha kwa saa 8.
Nianze kwamba tunapokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, na kubwa hapa ni kwamba ameelekeza kwamba kituo chetu cha VTS kifanye kazi saa 24, na tunaahidi hivyo kwamba tunao nguvu ya kutosha kwa ajili ya kusimamia hilo. Lakini baada ya hapo ni waahidi wa Tanzania kwamba tumejiandaa kwa ajili ya kusimamia eneo hili, na moja ambayo tunataka kulifanya sasa hivi, kabla ya kutoa ratiba kwa wasafirishaji, watasaini tamko ambao itakuwa na maelezo mahususi mambo ya kufanya. La kwanza, madereva wao lazima wamesajiliwa kwenye mfumo wetu. La pili, lazima kuwe na mtu mahususi ambaye atakuwa anafuatilia magari yao usiku, ambaye atatamka jina lake pamoja na namba ya simu. La tatu ni taarifa za abiria lazima ziingizwe kwenye mfumo wa tiketi mtandao kwa usahihi kabisa pasipo kuchanganya hizo taarifa. Na mizigo ya abiria na yenyewe inatakiwa iwekewe alama kwa ajili ya utambuzi wa haraka. Kwa hiyo maeneo machache ambayo yatakuwa kwenye tamko tutasimamia kwa nguvu zote, na ni waombe wale ambao tayari wameonyesha nia. Mpaka sasa hivi tuna maombi ya makampuni 7 ambayo walionyesha kwamba wanataka kusafiri usiku. Kwa hiyo tunaanza kuyafanyia kazi kuanzia kesho, ili kuwezekana tarehe 1 Jumapili yaweze kuingia barabarani au Jumatatu itakapokuwa. Lakini kwamba tayari maandalizi yako tayari na huduma hizi zitatokea haraka iwezekanavyo.
Kufuatia agizo hili la serikali kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani kwamba serikali inataka kuona Watanzania na wananchi kwa ujumla ndani na nje wanasafiri kwenye nchi yetu kwa masaa 24, na ametutaka jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani kuona kwamba raia na mali zao wanapokuwa barabarani wanakuwa salama. Sisi tumepokea agizo hilo kwa mikono yote miwili, na napenda kuahidi wananchi wa Tanzania na watumiaji wa barabara zetu kwamba tutasimamia agizo hili kwa nguvu zetu zote na kwa moyo wetu wote. Lakini pia umesikia Mheshimiwa Waziri akiwataka makamanda wa mikoa ambako kuna barabara kuu zinapita na wenyewe waimarishe doria. Agizo hilo sio ombi, na ahidi kwa niaba ya makamanda wote kwamba itatekelezwa vizuri ili raia wetu pamoja na mali zao wanakuwa salama wanapokuwa barabarani na mitaani. Nitoe wito kwa madereva na watumiaji wa barabara kuhakikisha kwamba wanafuata kanuni, sheria na taratibu zote za barabarani, na kamwe hatutakuwa na simile na dereva yoyote ambaye atakiuka sheria za usalama barabarani, iwe usiku au mchana. Kwa hiyo waitumie fursa hii ambayo imetengenezwa na serikali kwa kufuata sheria na kanuni za usalama za nchi.